Ninaamini kabisa kuna jambo ambalo Mungu amejipanga na wewe. Amen. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kuachilia ndani yako. Hakikisha na wewe umekuwa na nuru na neema tele na moyo ambao utasababisha Mungu asababishe kitu ndani yako. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo tutakuwa na somo ambalo linasema kuzishinda roho za nguvu za uovu. Amen. Kushinda roho za nguvu za uovu kwenye maisha yetu, au roho za maziko ya kishirikina na kichawi. Roho za maziko ya kishirikina na kichawi. Roho za maziko ya kishirikina na kichawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba Mungu akusaidie kuelewa kitu leo, kwa sababu pasipo kuelewa bado utashindwa kupata majawabu au suluhisho la kile kinachokutesa katika maisha yako. Kwa hiyo neno ni njia mojawapo ya kukuelewesha na kukufungua na kukuponya na kukubariki kwa ajili ya mfumo mzima wa maisha yako. Amen. Kwa hiyo Mungu hajakuacha, yuko upande wetu siku zote za maisha yetu. Amen. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuhakikisha unakuwa imara na kumfuata kwa uaminifu ili aweze kuleta matokeo ya tofauti kabisa ndani ya maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Hebu sema e Bwana Yesu. Turudie tena, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie jioni ya leo kwa lile ambalo umelikusudia kwenye maisha yangu, ninaomba litimie leo, ukaniongoze na Roho yako Mtakatifu akanisaidie leo kuepuka matatizo yaliyopo duniani. E Bwana Yesu, siku ya leo kila tatizo ambalo limekuwa ni gumu kwenye maisha yangu, siku ya leo ninaomba e Bwana, hilo tatizo lisiwe na nuru tena kwenye maisha yangu, bali mwanga wako na nuru yako ikangaze maisha yangu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Pe tena Yesu makofi yenye nguvu. Ninaamini kabisa jioni ya leo kuna watu ambao wamekusudiwa na Mungu kwa viwango tofauti tofauti, na wewe ni mmojawapo ambao Mungu amekusudia kukupa neema na baraka na uponyaji ambao umeutafuta siku nyingi katika maisha yako, na nikwambie ni leo sasa na wakati umetimia. Sema amina na utabarikiwa. Nasema hivi, ni leo na wakati umetimia sasa kwenda kuinuliwa na Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unaamini, mpe tena Yesu mikono yako ya baraka na sema amina na utabarikiwa. Na Yesu akubariki. Ninaomba msomaji utanisomea kitabu cha Mathayo. Usikilize vizuri, Mathayo ile 25 mstari ule wa 18 mpaka ule wa 30. Twende pale Madam Karo kwa haraka haraka. Mathayo 25 sura ya mstari ule wa 18 mpaka ule wa 30. Ninaomba usikilize vizuri na Mungu akusaidie.
Nitasoma Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 25 mstari wa 18 hadi wa 30 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
Ndio.
Mstari wa 19.
Huyo ni yule mmoja. Ndio, endelea.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao.
Mstari wa 20. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Mstari wa 21. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Mstari wa 22. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Mstari wa 23. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Mstari wa 24. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Mstari wa 25. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Mstari wa 26. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Mstari wa 27. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Mstari wa 28. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Mstari wa 29. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Mstari wa 30 na mwisho. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba unisikilize vizuri. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, na Mungu ameachilia fursa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa Mungu tufanye kazi. Biblia maskini haimuonei huruma. Biblia maskini haimuonei huruma. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia maskini haimuonei huruma. Inasema kama huna hata ulichonacho unanyang'anywa, anapewa alicho nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho ni kitu ambacho inatakiwa ukiuelewe kwa undani sana kama unataka kufanikiwa huku duniani. Biblia haimuonei maskini huruma. Inasema kama hauna hata ulichonacho hicho kidogo utanyang'anywa, atapewa alichonacho. Umaskini unakutenga na Mungu. Hiyo uelewe kabisa. Umaskini unakutenga na Mungu. Usije ukajionea huruma kwenye hali yoyote ya umaskini huku duniani. Umaskini unakutenga na Mwenyezi Mungu. Mahali unamtumikia Mungu, mahali unajitoa kwa Mungu, mahali unafuata neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Umaskini utakuachia katika maisha yako. Ukiwa maskini ujue kuna mahali unatumikia shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Ukiwa maskini kuna mahali unamtumikia shetani. Hujaifuata sheria, hujaifuata torati kama huyu mtumwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hakuifuata torati. Kuna mahali alifukia ile fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna uwezekano mkubwa sana maskini kuikosa mbingu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna asilimia chache sana za matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, ila kuna asilimia kubwa sana masikini kutoingia mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie leo na uelewe hichi kitu, usije ukajipa tumaini katika hali yoyote ngumu ya maisha ambayo uko nayo. Itafute torati ya Mungu, sheria ya Mungu ambayo itakuongoza na agano la Mungu ambalo litakuongoza kufunguliwa milango ya maisha yako. Sema amina, barikiwe sana. Ukifanya kazi chini ya viwango umelaaniwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ukifanya kazi kwa ulegevu umelaaniwa. Ukifanya kazi pa kutokujielewa umelaaniwa. Mungu mazingira aliyoandaa anaona hakuna sababu ya wewe kuwa maskini. Kuna mazingira Mungu ambayo ameyaweka huku duniani. Kuna mazingira ambayo Mungu ametuandalia sisi wanadamu kabisa. Anaona hakuna sababu ya wewe kuwa maskini ukiwa hai huku duniani. Kuna mazingira ameandaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Ni sawa sawa na hawa jamaa walipewa talanta, waliandaliwa mazingira. Bwana Yesu atusaidie sana. Wazifanyie kazi ili waweze kuona matokeo katika kazi zao, lakini mmojawapo hakuifuata ile sheria. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na wewe uko hapa, sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Mungu alishatuandalia mazingira ya sisi kufanikiwa hapa duniani. Kwa hiyo katika Biblia mtu ambaye hakuweza kufanikiwa, mbingu haiwezi kumuonea huruma. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ukiona hauna tokeo la mafanikio, ujue umefanya kazi zako chini ya viwango. Bwana Yesu asaidie sana. Na Mungu alishatutengenezea sisi mazingira ya kufanikiwa. Alishakueleza kabisa adui katika maisha yako alikuja kwa njia moja, atatoka kwa njia saba. Alishakueleza kabisa anatakiwa kung'olewa. Alishakueleza kabisa anatakiwa kuharibiwa. Alishakueleza kabisa haitakiwi ulale usingizi wa kiroho. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna kila namna ambayo Mungu amekutengenezea binti, ambayo Mungu amekutengenezea baba, kijana, mama, mazingira alishaandaa ya sisi kufanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na alikwambia ukiona ufanikiwe mwite. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Swali la kujiuliza, unamwitaje ili uweze kuona mafanikio? Kwa hiyo kuna namna hapo ulipo leo inatakiwa Mungu akusaidie uweze kutoka katika viwango vya chini kabisa vya kimaisha ambavyo vimefukiwa na adui. Lengo la maombi ya leo ni kushinda nguvu za giza au nguvu za kishirikina, nguvu za kichawi, nguvu za laana zinazofunga maisha ya watu. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utafanikiwa sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho inatakiwa ukielewe leo. Na tunapofikia katika hali ya kupambana, hakikisha unapambana kabisa leo. Maandiko yanatupa habari ya mwekezaji ambaye aligawa talanta au aligawa fedha kwa watumwa wake. Huyu alikuwa ni mwekezaji, akagawa talanta kwa watumwa wake. Na ile talanta hakuigawa tu ili mradi ameigawa ikae. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Anasema aligawa talanta kwa watu wake wazitumie kuzalisha, ili kwamba atakaporudi aweze kupata faida yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kila mmoja alipewa fedha kulingana na uwezo aliokuwa nao. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo hapo ulipo mbingu zinakuona wewe sio maskini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Lakini wewe usijione ya kwamba umekosekanika kitu. Kuna kitu ambacho kiko ndani yako, na leo ni lazima uzishinde nguvu za giza ili hicho kitu kiweze kutokea kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa.
Sema roho za giza, roho za uchawi, roho za ushirikina, roho za mapepo, leo nazishinda kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Maandiko yanatupa habari ya mtu aliyepewa fedha alafu akachimba shimo akaifukia. Nia ilikuwa ni kumzuia yule mwekezaji asipate faida ya fedha aliyowekeza. Sijui unaweza ukanielewa. Na maandiko yanatuambia namna yule mwekezaji alikasirika na akaamua yule mtumwa anyang'anywe ile fedha na apewe mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huu ni mfano ambao Yesu alitoa ili kutufundisha habari njema ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana ninakueleza kuna uwezekano mkubwa sana masikini kuikosa mbingu. Biblia haimwonei huruma mtu masikini. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo uelewe kabisa. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Kila roho ya umaskini inayotaka kunipeleka jehanamu na ikataa na itoa kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya umaskini, achilia maisha yao, achilia fahamu zao, achilia fahamu zao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa leo. Leo Yesu afungue njia za baraka. Leo Yesu afungue njia za mafanikio. Sema amina kubwa na utabarikiwa. Ndio. Lakini tunaishi kwenye dunia ambayo shetani anafanya jitihada za kupingana na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Kila itwapo leo kuna roho ya adui inainuka huko duniani kupingana na mapenzi ya Mungu katika safari ya maisha yetu hapa duniani. Inapingana na wanadamu. Na moja ya mambo ambayo shetani anayafanya ni kwamba anachukua kilichoandikwa kwenye neno la Mungu alafu anakigeuza ili kuharibu maisha ya watu. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndicho kitu amekuwa akifanya tangu kwenye bustani ya Eden. Anatumia neno lile lile lililotoka kwa Mungu alafu analigeuza ili kumwangamiza mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo kuna kila sababu mtu wa Mungu kuhakikisha unapotafuta uso wa Mungu umemaanisha kweli kweli. Mungu anabariki watu na kuponya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila tatizo ambalo uko nalo huko duniani linakusababishia vita ya kimaendeleo, hakikisha unapambana nalo kiroho, utatoka. Hakikisha unapambana nalo kiroho, utabarikiwa. Hakikisha unapambana nalo kiroho, utafunguliwa. Sema amina, ubarikiwe sana. Ndio maana Yesu alipokuja nyikani siku 40, shetani alimjaribu kwa kutumia neno la Mungu. Hakutoka nje andiko. Alitumia neno la Mungu kumjaribu shetani, kumjaribu Yesu. Lakini akaligeuza ili alitimize kwa lengo la kumrubuni Yesu akiwa katika mafungo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ndicho shetani anachokifanya huko duniani. Na inaweza kawa na wewe hapo ulipo tayari kuna roho ambayo iko ndani yako inakugeuzia maneno ya Mungu kwenye maisha yako, na unaona kama Mungu anachelewa kukujibu wakati wa maombi yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ndio maana anaitwa baba wa uongo. Sasa kwa nini ninakueleza jambo hili? Kwa nini ninahitaji uelewe jambo hili? Ninakuelekeza jambo hili kwa sababu huyu ambaye maandiko yanatuambia alipokea talanta moja, alikusudiwa aende akazifanyie kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Alikusudiwa aende akazifanyie jambo fulani ili ziweze kuleta matokeo kwenye maisha yake. Na inaweza kawa hapo ulipo wewe unayo talanta moja. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini mpaka leo hujaweza kuona ni nini cha kufanya. Leo Yesu akutokee mahali ulipo. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Leo Yesu akutokee mahali ulipo. Leo Yesu akusababishie jambo fulani mahali ulipo. Sema amina, ubarikiwe. Inaweza ikawa una talanta ambayo uko nayo lakini haisogei na umekata tamaa. Leo isogee kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo ifukuliwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nasema hivi kwa jina la Yesu lenye mamlaka, kwa jina la Yesu lenye uwezo, kwa jina la Yesu lenye nguvu, kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, hiyo talanta iliyofukiwa na nguvu za giza na roho za kuzimu na mapepo mabaya, leo ifukuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema niko tayari leo, kila kazi ya shetani aliyoianzisha kwenye maisha yao iharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Yesu alipozungumzia habari ya huyu jamaa aliyepewa talanta moja, alipokea fedha alafu akaifukia. Alifanya kitendo ambacho wachawi wanakifanya. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa eh? Alipokea fedha au ile talanta alafu akaifukia mahali. Ujamaa hakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Alifanya kitendo ambacho wachawi wanakifanya kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asaidie sana. Na kila itwapo leo lazima wachawi wafanye hivyo vitu kwenye maisha ya watu. Nisikilize vizuri. Wachawi wanazika maisha ya watu kwenye ardhi. Mchawi anaweza kuharibu maisha ya mtu kwa kutumia picha. Bwana Yesu asaidie sana. Anachokifanya ni kwamba anachukua picha ya mtu alafu anachimba shimo na kuifukia. Lakini anapoifukia anatamka maneno au anatamka maneno na kunuiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwamba ninafukia hii picha, kadiri ninavyofukia hii picha na maisha ya huyu mtu yafukiwe hivi hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Kama ananuizia kwenye picha hii, maisha ya huyu mtu yasiinuke tena. Bwana Yesu asaidie sana. Maisha ya huyu mtu yasisogee tena. Kazi za huyu mtu zisiinuke tena. Kazi za huyu mtu zisionekane tena. Bwana Yesu asaidie sana. Huyu mtu asahauliwe kama mtu aliyekufa. Kwa hiyo kinachotokea baada ya hapo ni kwamba maisha ya yule mtu yataanza kuharibika kuanzia hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Hayataona matokeo kuanzia hapo. Ataonekana yupo hai, ataonekana anatembea, ataonekana anaendelea kufanya kazi zake, lakini kuna vitu vimeuliwa kwenye maisha yake katika ulimwengu wa kiroho. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa. Ni sawa sawa na huyu jamaa sasa aliyepewa ile talanta moja akaifukia, kwa maana hata ratiba zake za kazi zilikufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata ufahamu aliuzika. Sema amina, ubarikiwe. Hata nyota yake ya kufanya kazi aliifukia. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema chochote kilichofukiwa na wachawi kwenye maisha yangu leo kitafukuliwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Unaweza ukanielewa vizuri? Ndio, kila kitu chake cha kimaendeleo kilifukiwa kiroho na kimwili. Hakuweza kuwa na kumbukumbu ya kwamba amepewa kiasi fulani ili yule bwana wake akija aweze kupata nini? Faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Nataka nikueleze, shindana na roho ya umaskini katika maisha yako.
Umaskini ambao tunatembelea hapa ulimwenguni ni kwa sababu hatuna neno la Mungu. Neno la Mungu ndio limebeba kila kitu katika maisha yake. Biblia imeweka wazi kabisa asiyefanya kazi na asile. Na bado ukapewa na fursa kabisa na Mwenyezi Mungu kila namna ya kufanikiwa. Akasema atazitoa hazina zako zilizofichwa mahala pasiri gizani. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza, soma pale Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 6. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, kila hazina yangu iliyofichwa mahala pasiri katika giza leo ninafukuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nyota yangu leo inafukuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema afya yangu leo inafukuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ndoa yangu leo inafukuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema baraka zangu leo zinafukuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amani yangu leo inafukuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mipango yangu leo inafukuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo natamka kwako kila kilichozikwa na shetani na wachawi na washirikina na roho za uganga leo kifukuliwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo kuna watu Mungu anaenda kuwainua hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nyota iliyofukiwa ifukuke leo. Kila roho ya baraka walioiteka leo waiachie kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Baada ya ibada ya leo, nenda kafanye kazi kwa bidii. Utaona utajiri wa Bwana ukikisogelea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema yoyote yule aliyefukia maisha yangu na ndoto zangu na kazi zangu na mipango yangu, leo leo anaiachilia kwa jina la Yesu aliye hai. Msema maziko ya kichawi leo hayatanipata tena. Sema maziko ya kishirikina leo hayatanipata tena. Sema maziko yoyote ya uganga hayatanipata tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Na Mungu akusaidie leo, kile vazi la giza litolewe maishani mwako, ukaonekane na kuona kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu hapa katika maisha yao wako hapa, lakini kila kitu kimezikwa. Hata fursa ya biashara ikija hawawezi kuinuka. Bwana Yesu asaidie sana. Hata eneo la kufanyia biashara liko wazi, hawawezagi kuliona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna talanta imezikwa, imefukiwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa leo Mungu anasema atakupa hazina yako iliyofichwa mahala pasiri gizani. Sema amina, ubarikiwe. Leo kuna vitu vitafichuliwa vya kwako. Leo kuna vitu vitafichuliwa vya kwako. Leo kuna vitu vitafichuliwa vya kwako. Leo kuna vitu vitafichuliwa vya kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo wateja wako wa zamani wakuone, wateja wako wa zamani wakukumbuke kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema pazia lolote lililoniwekea giza leo linachanika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utafanikiwa. Ndio. Mungu akusaidie ukakutane na uso wake, ukakutane na nguvu zake. Chochote ambacho kimezikwa kwenye maisha yako kiende kikafufuke upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo elewa siku ya leo ya kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwa masikini kutokuiona mbingu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu moyo wa masikini umejaa manunguniko na kuona ya kwamba ni watu wa kuonewa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo hakikisha siku ya leo unatoka na nguvu mpya ambayo itasababisha neno la Mungu litimie kwenye maisha yako. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndio anayekupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Maanake kuna ufahamu utafunguka, kuna macho yatafunguka na utaiona fursa. Kuna ufahamu utafunguka na utafikiria nini cha kufanya na utapewa, kwa sababu ufahamu wako unaongozwa na neno la Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari au uko tayari? Sema amina na utabarikiwa. Yesu akusaidie leo. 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 Leo Mungu akusaidie kabla hajarudi uweze kuwa na kitu chako umemiliki kwa damu ya Yesu aliye hai. Na mimi natabiri kwenye maisha yako jioni ya leo, hautakufa kabla hujajenga, hautakufa kabla hujaolewa, hautakufa kabla haujaishi vizuri. Kila ulichokuwa unakihitaji utakipata kabla hujafa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utafanikiwa. Uko tayari au uko tayari? Leo pokea hazina yako ambayo adui aliiweka kwenye maziko kwa jina la Yesu aliye hai. Mwezi huu wa 6 vitu vikafumuke kutoka katika maisha yako. Ukaone baraka mpya, ukaone habari mpya, ukaone njia mpya, ukaone mwanga mpya, ukaone amani mpya, ukaone njia mpya, ukaone amani mpya kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki jioni ya leo. Mungu akusaidie jioni ya leo. Kwa hiyo mtu wa Mungu usibabaike wala kuogopa. Kuna watu wamezika vitu vyako, na ndio maana leo tuko na ibada ya kuondoa maziko ya kichawi kwenye maisha yako, maziko ya kishirikina kwenye maisha yako. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Hebu nisome Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Tusome pale.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Rudia tena.
Nitarudia kusoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wachawi ndio kitu wanachokifanya, wanazika picha ya mtu na wananena manuio ambayo sio ya kawaida katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo maisha ya yule mtu yataanza kuharibika kuanzia pale walipofukia ile picha. Bwana Yesu atusaidie sana, na kuanza kunena maneno ya manuizo mabaya. Kwa hiyo unaonekana upo hai, lakini unaonekana unatembea, unaonekana unafanya kazi, unatoka asubuhi unarudi jioni, kila mtu anakuona unajibidisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Uko hai lakini vitu vyako vimekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Uko hai lakini kila jambo unalolifanya limekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unatembea lakini kila kitu unachokifanya kimekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Wakati mwingine wachawi wanachukua nguo ya mtu wanaizika, alafu wanainuzia maneno ya kishirikina ili kumfunga yule mtu. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo wanaizika nguo ya mtu, wananuiza maneno ya kishirikina ili kumfunga yule mtu. Na aina ya kifungo inategemea na aina ya nguo aliyoizika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri eh? Sema amina, ubarikiwe. Aina ya kifungo inategemea na aina ya nguo walioizika. Kama ni nguo ya ndani inatumika kufunga uzazi au kumweka mtu magonjwa yanayohusiana na uzazi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo inakuwa wanatimiza maziko yao ya kichawi kwa njia ya nguo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ninaomba uelewe sana hichi kitu jioni ya leo. Na ndio maana unaweza kuona matukio ya nguo za ndani kupotea yamekuwa ni mengi sana.
Na watu wanapoteza nguo zao za ndani na hawajui zinapelekwaga wapi. Lakini ndio kazi ambayo shetani anaifanya. Uwe umelala usingizi, wajumbe wa shetani wapo macho kuharibu maisha ya watu. Na ndio maana Yesu anasema mimi silali wala sisinzii mpaka haki yako itakapopatikana. Sema amina, ubarikiwe. Na mimi leo natamka kama mjumbe wa Mungu, haki yako itapatikana, haki yako ya ndoa itapatikana, haki yako ya biashara itapatikana, haki yako ya familia itapatikana, haki yako ya afya itapatikana, haki yako ya maendeleo itapatikana, haki yako ya mafanikio itapatikana kwa damu ya Yesu aliye hai. Na aliyekuzika leo atakutana na uso wa Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Anayecheza na maisha yako, akazika picha yako, akazika nguo yako, akazika kazi zako, leo atakutana na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Akasema huyu maskini unachukua hata hiyo ngozi yake ya kulalia, atalalia nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu leo akaseme na wewe jioni ya leo. Na ndio maana unaweza kuona matukio haya ya vitu kupotea ambavyo ni vya muhimu katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Na ndio maana maandiko yanasema kazi ya shetani ni kuharibu na kuua. Wakati mwingine wachawi wanaweza kuchukua fedha ya mtu na kwenda kuizika kichawi. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana unaambiwa mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuua. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Unaweza ukawa umeweka fedha yako, umeihesabu vizuri, unashangaa unakuta katikati hamna, imepungua, inachukuliwa, inaweza kuzikwa kichawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Na hili linafanyika kwa madhumuni makubwa mawili. Kwanza, wanafanya hiyo ili kudumaza uchumi wa mtu na kumfanya asisogee zaidi ya hapo, kumfanya pato lake lidumae. Bwana Yesu asaidie sana. Kila unapopata fedha haiwezi kukaa katika mikono yako. Kila unapopata fedha magonjwa yanaingia kwenye mji wako. Kila unapopata fedha unashangaa tu kuna vitu vinatokea, huwezi kutimiza lengo la kile kipato ulichokipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Si unaweza ukanielewa vizuri? Kila ukipata fedha kwa lengo zuri kabisa unashangaa, yaani kuna jambo kinaweza likatokea au kikaharibika kitu cha muhimu sana nyumbani. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Na lengo ni kudumaza uchumi wako, ni kudumaza kipato chako, usione mwanga katika kipato chako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wachawi wanaweza wakachukua fedha ile na kuifukia na kuinenea vitu ambavyo vinasababisha kudumaa kiuchumi katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo pato lako halikui, pato lako haliongezeki. Maana yake una 10,000 wanakufunga uendelee kubaki na 10,000, usipate zaidi ya hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaona kuna watu huku duniani, au kuna watu mpaka dakika hii, au kuna watu toka Januari mpaka sasa hii hawajawahi kumiliki 50,000 kesh. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani akaziweka hizi ni akiba kesh 50,000. Wapo watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asaidie sana. Au kuna watu huku duniani hajawahi kushika 100,000 na akafika nayo nyumbani. Bwana Yesu asaidie. Ikiisha, akishaipata inaishia njiani yote. Ikifika njiani, ikifika nyumbani, lazima izue matatizo. Na yanakuja matatizo mfululizo, ni aheri hata asingeipata ile fedha. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, pesa yangu mahali popote ilipozikwa kichawi, leo anaiachia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo leo, roho ya giza ya shetani iliyozika pesa yangu ili itumike kichawi, ili idumaze maisha yangu, ili pato langu lidumae, kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo achia, leo achia, leo achia, leo achia kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Leo ataitapika pesa yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema yoyote yule anayecheza na pesa yangu ili idumae, kuanzia leo anaachia kipato changu kwa damu ya Yesu aliye hai. Anaachia kipato changu kwa damu ya Yesu aliye hai. Anaachia kipato changu kwa jina la Yesu aliye hai. Anaachia kipato changu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo utapata kipato na magonjwa hayatatokea. Utapata kipato na matatizo hayatakusogelea kwenye maisha yako. Naongea na hao watu wako hapa, na hilo jini leo linatolewa, na huo uchawi leo unatolewa, na huo ushirikina leo unatolewa. Kila maziko ya kichawi yaliyozika kipato chako, ninapoongea hapa kuna mchawi anapata shida kwenye hiyo mikono yako, na anawaka moto masaa haya kwa damu ya Yesu aliye hai. Ulikuwa hauoni kipato kwenye biashara yako, sasa hivi nenda kaone kwa jina la Yesu aliye hai. Ulikuwa hauoni kipato kwenye mshahara wako, sasa hivi nenda kaone kwa jina la Yesu aliye hai. Kila jini lililokula kipato chako na lenyewe leo litaliwa na moto ulao wa Yesu Kristo aliye hai. Ninaongea na watu ambao vipato vyao vimezikwa na vikanuiwa vibaya na roho za giza. Nasema leo kama ni mizimu ya kwenu inaachia mikono yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Kama ni roho za uchawi zinaachia mikono yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni wachuma ulete wanaachia mikono yako kwa jina la Yesu aliye hai. Moto wa Yesu uwachome, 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 uwachome kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo utamkumbuka Yesu katika maisha yako, kwenye kazi yako, kwa kuwa yeye ndio anayekupa nguvu ya kwenda kuanza leo. Utaanza na Yesu kwenye kazi yako, utaanza na Yesu kwenye biashara yako leo leo hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akusaidie. Na hili ni tatizo ambalo watu wengi wanalo. Wakipata fedha, magonjwa yanaingia au matatizo ya ghafla yanatokea. Bwana Yesu asaidie sana. Na kipato chao kinaendelea kudumaa, hawasogei katika hali yoyote. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndicho kitu alichokifanya yule aliyopewa talanta moja. Sijui unaweza ukanielewa, eh? Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Hicho kitu ndio alichokifanya yule aliyopewa talanta moja, akapewa akaizika, haikuweza kufanya chochote tena. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kuna watu wanatumia ushirikina au nguvu za giza kufukia maisha ya watu, kutumia nguo, kutumia picha, kutumia fedha, wakaifukia fedha yako na kuinuia. Bwana Yesu asaidie sana. Asivuke juu ya kiwango hichi cha 10,000, asivuke juu ya kiwango hichi cha 50,000, asivuke juu ya kiwango hichi cha 100,000, asivuke kiwango cha milioni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Msema e Bwana Yesu, kila agano la shetani aliloniwekea kwenye uchumi wangu ili usiendelee, kuanzia masaa hayo ile agano linavunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema hilo agano leo linavunjika kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema livunjike sasa hivi. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina tena na utabarikiwa.
Sema, e Bwana Yesu, kila agano baya la nguvu za giza waliloweka kwenye kipato changu leo halitafanya kazi. Kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, kwa mamlaka za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, nazoofisha nguvu zote za maziko ya kichawi kwenye vitu vyangu kwa jina la Yesu aliye hai. Msema yoyote aliyechukua nguo yangu kwa nia mbaya akainuia vibaya, leo leo kwa damu ya Yesu inamlemea, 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 inamlemea kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, nawageuzia kibao leo kwa jina la Yesu aliye hai. Leo utakuwa huru kwenye uzao wako. Leo utakuwa huru kwenye mipango yako. Leo utakuwa huru kwenye kazi zako. Sema, yoyote yule aliyeichukua picha yangu au picha ya watoto akaizika, akainenea vibaya, akaitamkia vibaya, ili watoto wasiendelee, ili mimi nisiendelee, ili familia yangu isiendelee, kuanzia leo naifukua hiyo picha, naitoa kwenye hayo makaburi kwa damu ya Yesu, naitoa kwenye hayo makaburi kwa damu ya Yesu, nayafuta hayo maneno ya manuizo kwa damu ya Yesu, nayafuta, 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 nayafuta kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo anza kuona ufahamu mpya, anza kuwa na wazo jipya, anza kuwa na akili mpya katika kazi za mikono yako. Pokea mama mahali ulipo, pokea maisha yako mapya leo kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Asiyekuwa na uzao apate uzao leo. Asiyekuwa na fedha leo akafanye kazi na atapata fedha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo tunajitoa katika maziko ya kichawi na ya kishirikina. Yoyote aliyezika nyayo zako leo akuachie. Yoyote aliyezika nyota yako leo aiatapike. Yoyote aliyezika nguo yako ya namna yoyote ile leo imchome moto kwa damu ya Yesu. Yeah. Sema amina na utabarikiwa. Leo kila hazina iliyofichwa mahala pasiri katika giza, leo Yesu akurejeshee kwenye maisha yako, akurejeshee kwenye maisha yako, akurejeshee kwenye maisha yako, akurejeshee kwenye maisha yako. Upendo, amani, furaha, utu wema urejee kwenye nyumba yenu kwa jina la Yesu aliye hai. Urejee kwenye kazi yako, urejee kwa watoto wako, urejee kwenye familia yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, kuna watu ambao mapato yao yamezuiliwa yasiongezeke kabisa. Wako hapa. Mungu anataka akafanye jambo kwako leo. Kuna watu ambao wako hapa, mapato yao yamezuiwa na wachawi yasikue. Hiyo ni kazi ambayo wachawi wanaifanya. Mapato hayakui, mapato hayaongezeki kwa sababu wachawi wameifanya hiyo kazi. Mazumuni ya pili ambayo wachawi wanayokuwa nayo wanapozika fedha ya mtu ni kuua uchumi wa mtu kabisa na kumfanya awe kafukara. Bwana Yesu asaidie sana. Ni jambo la ajabu sana kwa sababu kuna watu wengi sana wanateseka kiuchumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Vipato vyao havisogei kwa sababu wamepangiwa kabisa na maadui hawa wawe fukara. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, yani uwe fukara kabisa. Kipato chako kisiwe na nguvu ya namna yote, kisiwe na uwezo wa kutengeneza kitu chochote na kikaonekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa kuna watu wanafanya kazi kwa bidii, lakini saa hii wakiambiwa ni nini wamekifanya, hamna, hawawezi kuonyesha chochote.
Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ni wale watu ambao wanatembea, wanaongea, lakini ndani yao vitu vyao vimekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa eh? Unaonekana ni mchapakazi mzuri, lakini matokeo ya ile kazi unayoifanya haionekani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaonekana ni mtu ambaye unajishughulisha vizuri, lakini matokeo ya kile unachokijishughulisha hakionekani mwaka mzima. Bwana Yesu asaidie. Kuna mahali upo majira haya ni mwaka wa 10, aidha kwenye kiwanda fulani, kwenye kampuni fulani, kwenye ofisi fulani. Wenzako wote wako na matokeo makubwa, wana viwanja, wana kila kitu, lakini ukijiangalia wewe ni mwaka wa 10 kwenye hilo eneo, hakuna chochote unachomiliki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unanielewa vizuri. Sema naikataa roho ya ufukara ambayo adui amenizikia kwenye maisha yangu. Sema natoka kwenye maziko ya kishirikina yaliyozika utajiri wangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, natoka kwenye maziko ya kichawi yaliyozika taratibu zangu za mafanikio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kuanzia leo yoyote yule aliyenizika kichawi, kishirikina, akazika fedha yao, akazika amani yao, akazika furaha yao, akazika maendeleo yao, akaniwekea limiti ya kipato, kuanzia leo natoka kwenye maziko ya kichawi, natoka kwenye maziko ya kishirikina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Unaweza ukaelewa. Hebu leo jiamini, mtu wa Mungu, kupitia neno la leo kuna vitu vyako vinaenda kufunguka, kuna vitu vyako vinaenda kufukuliwa, kuna vitu vyako vinaenda kuonekana, kuna vitu vyako vinaenda kuwezekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kila nguo yangu yoyote iliyopotea kimazingara au ilipotea kiuchawi, yoyote aliyeichukua kwa nia mbaya akaizika ili nisiendelee, ili nisione matokeo, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu kazi zote za shetani wanazozifanya kwenye nguo yangu, kwenye maziko yao. Naziharibu hizo kazi, naziangamiza hizo kazi, naziteketeza hizo kazi, nazing'oa hizo kazi zinazofanywa na wachawi kwenye nguo yangu iliyopotea, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kwa neno la Bwana leo nageuza kazi za wachawi walizozifanya juu ya nguo zangu, leo nazigeuza zirudi ndani yao na maisha yao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hawataona maisha yako tena, hawataona kipato chako tena, hawataona mipango yako tena, hawataona kazi zako tena, hawataona njia zako za mafanikio tena, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Mtu mmoja anayeamini aseme nimeamini na nimepokea. Amen. Kimbilia Yesu mama. Yesu ana neno la uzima. Wanadamu wana maneno mabaya ya kukatisha tamaa, mabaya ya kuua, mabaya ya kuharibu, mabaya ya wivu, mabaya ya kufitina, mabaya ya kuangamiza, ila Yesu ana neno la uzima. Leo liingie ndani ya maisha yako, leo liingie ndani ya nyumba yako, leo liingie ndani ya kazi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize. Watu wengi leo hii wanateseka na ni makafara kabisa. Kwa nini? Lakini ni kwa sababu uchumi wao umezikwa na wajumbe wa shetani. Na ndio maana jifunze kila wakati kufunika fedha yako kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Kila fedha inayoingia kwenye maisha yako ifunike kwa damu ya Yesu na kuitakasa.
Na ndio maana tujifunze kila wakati kufunika fedha yako kwa damu ya Yesu kabla hujaingiza kwenye matumizi yako. Ni muhimu sana, itakusaidia. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo vivyo hivyo ndivyo wanavyofanya, wanachukua na kitu kinachohusiana na wewe kama kielelezo, alafu wanakizika kwa manuizo, na ndio hiyo yanaitwa maziko ya kichawi. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna kitu tu fulani kinahusiana na wewe katika maisha yako, wanaweza wakakichukua na wakakiweka mahali wakakifanyia manuizo. Bwana Yesu asaidie sana. Hayo ndio maziko ya nini? Ya kichawi. Sema amina, ubarikiwe. Ndio maana Mungu anasema tusiweze kumwacha mwanamke mchawi akaendelea kuishi. Bwana Yesu asaidie sana. Mchawi sio lazima abebe matunguri. Mchawi sio lazima aje kukuangia. Bwana Yesu asaidie sana. Roho mbaya, roho ya chuki, roho ya fitina, hizo zote ni dalili za uchawi. Jiepushe nazo, mtu wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema e Bwana Yesu, ninakataa hizo roho kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Unapoona mtu anafanikiwa na ukachukia mafanikio yake, hiyo ni dalili mbaya ya ushirikina ndani yako. Siku zote katika maisha yako usiwachukie waliofanikiwa. Hakikisha wale unaowaona wanafanikiwa katika taratibu nzuri na zinaeleweka, jifunze kupitia wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana Yesu akasema katika neno lake, malango yako yatakuwa wazi daima. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu watakuinulia, watatoka huku na kule, watakuletea utajiri. Hao watu wanaokuja wamebeba utajiri, aidha wa mawazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Aidha wa fursa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sema amina, ubarikiwe. Sasa watu kama hao ni automatically ambao Mungu amewaandaa kwa kusudi lake juu yako kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokutana na watu kama hao, inatakiwa ujifunze kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Na leo malango yako yawe wazi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na tena na ufanikiwe. Nasema hujaelewa, malango yako yawe wazi daima. Malango yako yawe wazi daima. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sema leo leo, Yesu nisaidie. Amen. Kuna watu baada ya ibada hii watapata fursa. Watapata fursa zisizo za kawaida. Ndio wewe amini hivyo ya kwamba nitapata fursa isiyo ya kawaida. Sema amina, ubarikiwe. Nasema hivi, amini ya kwamba baada ya leo kupitia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nitapata fursa isiyo ya kawaida katika malengo yangu na kazi zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu mawazo yao walikuwa na mawazo mazuri lakini yamezikwa. Nakwambia kwa neema hii, damu ya Yesu ya utakaso itapita kwenye kichwa chako, itatakasa ufahamu wako, na utaamka utakuwa na wazo jema kabisa kuhusu biashara yako, kuhusu familia yako, kuhusu ndugu zako, na hilo wazo litatimia kwa sababu ni wazo kutoka kwa Bwana aliye hai. Sema amina na utafanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila aliyekuwa hapa alikuwa ana maono yake ya maisha, lakini baada ya maziko ya kichawi yale maono yakapotea. Bwana Yesu asaidie sana. Ulikuwa na ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, ulikuwa na ndoto ya kuwa mwekezaji mkubwa, ulikuwa na ndoto ya kufungua kampuni, ulikuwa na ndoto ya kuwa na hardware, ulikuwa na ndoto ya kuwa mfanyakazi bora, ulikuwa na ndoto ya kufanya kitu cha pekee kwenye maisha yako. Lakini baada ya maziko ya kichawi, zile ndoto zako na maono yako yakafa pale pale. Yaani ukazikwa kichawi, ukazikwa kishirikina. Sasa leo Yesu ana habari njema kabisa. Yesu ana habari mpya kabisa. Anasema mbeba maono hata kufa mpaka yale maono yao yametimia.
Na mimi leo mjumbe atumwe mbele yako ambao ni malaika, atakutangulia njiani baada ya ibada hii. Baada ya ibada hii kuna malaika watatumwa na Yesu Kristo, watakutangulia katika kazi za mikono yako mpaka utafika kule ambako Yesu anataka ufike, kulingana na maono ambayo uko nayo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Neno la Bwana linasema usiogope wanaoua mwili, angali roho wamekuachia. Na leo hiyo roho itainuka tena, na utaanza tena, na utaenda tena, na utajaribu tena, na utafanikiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Naona maadui zako wamekosea kukuachia uhai ambao uko nao. Walishindwa kutoa uhai wako, wamefeli kila kitu katika maisha yako. Wamefeli kila kitu katika maisha yako. Walishindwa kukutoa kwenye kiti ambacho uko. Wamefeli katika maisha yako. Hiyo talanta ambayo uko nayo saa hii inaenda kuzaa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo utaanza moja, na hiyo talanta haitafukiwa tena, bali utaanza kuifanyia kazi na utaona matokeo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaona watu walioteleza wananyanyuka, wanainuka, wanaanza kutembea, wanaanza kuinuka, wanaanza kuona mwanga katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mbingu zinakuona wewe sio wa kawaida, ila wachawi wanaona wana faida ndani yako, na mbingu nazo zinaona zina faida ndani yako. Malaika wakamwambia Gideoni, wewe sio mtu wa kawaida Gideoni. Gideoni akawa anajishangaa, mimi sio wa kawaida kivipi? Malaika waliona kitu ambacho Gideoni yuko nacho ni tofauti na kitu ambacho anakifanya, kwa sababu alikaa chini ya mwamori akafunikwa na kimvuli kizuri. Na wewe inaweza ikawa uko chini ya mwamori, umefunikwa na kimvuli kizuri, lakini hauna matokeo ya kile kimvuli, hauna furaha ya kile kimvuli. Umefunikwa na kimvuli cha kazi, lakini hauna furaha na ile kazi. Umefunikwa na kimvuli cha ndoa, lakini hauna furaha na ile ndoa. Malaika akamwambia Gideoni, wewe sio mtu wa kawaida. Na ndivyo hivyo mbingu zinazokuangalia sasa zinasema, wewe mama ndani ya nyumba yako sio mtu wa kawaida. Wewe baba ndani ya ofisi yako sio mtu wa kawaida. Wewe kijana sio mtu wa kawaida. Wewe kijana sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Malaika wanaona ya kwamba bado una nafasi ya kuanza, bado una nafasi ya kuenda, bado una nafasi ya kufanikiwa, bado una nafasi ya kuendelea, bado una nafasi ya kuweza, bado una nafasi ya kuona, bado una nafasi ya kuzaa, bado una nafasi ya kuolewa. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Hao malaika wakamwambia Gideoni, wewe sio mtu wa kawaida. Na mimi nakwambia wewe leo sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida kwenye kazi ambayo unaifanya, kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu kabisa. Ndio, ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Sema amina na utafanikiwa. Geukie neighbor, mwambie mimi sio wa kawaida. Mungu aweze kukutetea mahali ulipo. Mungu aweze kukusaidia mahali ulipo. Sema ninatoka kwenye maziko ya kichawi. Sema ninatoka kwenye maziko ya kishirikina. Sema ninatoka kwenye maziko ya kipepo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akusaidie. Mbingu zinakuona wewe sio wa kawaida. Mbingu zinakuona wewe sio wa kawaida. Kuna mahali inatakiwa Leo utolewe. Walizika vitu vyako, walizika nyota yako, walizika mipango yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Maisha yako yamezikwa. Kuna watu wanaishi huku duniani lakini uchumi wao umezikwa. Leo ufufuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wanaishi huku duniani lakini afya zao zimezikwa. Leo upate afya yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio, kuna watu hatima zao zimezikwa. Wanaishi lakini hatima zao zimezikwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa leo hatima yako ifufuke kwa jina la Yesu aliye hai. Baraka zao zimezikwa na hawajui ni kitu gani wanatakiwa kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Yesu alishinda kifo na kaburi, na kwako leo atashinda kwa damu ya Yesu, na kwako wewe atashinda kwa damu ya Yesu, na kwako wewe atashinda kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema Yesu alishinda kifo na kaburi, na leo hii adui hataweza kuua maisha yangu ya kibiashara, ya kimwili na kiroho, kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Pe Yesu mikono yako yenye mamlaka. Leo hawatazika tena maisha yako. Yesu alishinda kifo na kaburi, na kwako leo akashinde makaburi yaliyowekwa kwenye maisha yako, akashinde kifo kilichowekwa kwenye uchumi wako kwa damu ya Yesu aliye hai. Yoyote aliyecheza na uchumi wako leo tunamshinda kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ndio, ndio. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema leo na washinda maadui wote kwa damu ya mwanakondoo. Sema nashinda kifo na kaburi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Yesu alishinda mauti. Unapokuwa ndani ya Yesu na wewe unapewa nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotembea ndani ya Yesu na wewe unapewa nguvu ya kushinda. Na ndio maana tunapokuja katika maombi, usiombe tu mradi umeomba, mwambie Mungu, ninakuomba nishinde vita na ninaomba na nguvu zako pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe sana. Sema amina ubarikiwe sana. Na leo utapewa nguvu za kushinda kwa jina la Yesu. Utatembea kama mshindi kwa jina la Yesu. Utakaa kama mshindi kwa jina la Yesu. Utaongea kama mshindi kwa jina la Yesu. Ukipewa nguvu za kushinda, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Ukipewa nguvu za kushinda, kila mahali utakapokanyaga utatawala na kumiliki. Sema amina ubarikiwe. Ukipewa nguvu za kushinda, kila mahali utang'oa na vitang'oka. Ukipewa nguvu za kushinda, kila mahali utaharibu na vitaharibika. Na wewe leo upewe nguvu za kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Mwezi ukapewe nguvu za kushinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna mahali utakanyaga na nguvu za Yesu na utashinda. Kuna mahali utaongea na damu ya Yesu na itatakasa kinywa chako. Kuna mahali utakaa na nguvu za Yesu na maadui hawatakutesa katika maisha yako. Na kutuma kama Yesu ambavyo amenituma mimi kwako, na mimi leo nakutuma, nenda kwenye kazi yako ukashinde, nenda kwenye ndoa yako ukashinde, nenda kwenye mipango yako ukashinde, nenda kwenye maisha yako ukashinde kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema Yesu alishinda kifo na kaburi. Yoyote aliyezika nyota yangu makaburini, hilo kaburi leo linapasuka, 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 linapasuka Pasuka, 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 linapasuka. Hilo kaburi lilishinda, linapasuka, linapasuka. Moto, moto, pasuka, pasuka. Yesu alishinda kifo na kaburi. Hilo kaburi linapasuka, pasuka, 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 pasuka. Kaburi waliandaa kukuzika linapasuka. Kaburi waliandaa kuzika maisha yako linapasuka. Waliandaa kuzika watoto wako linapasuka. Wanaukoo wanakupasuka, linapasuka. Waliandaa kuzika watoto wako, wengine wako nje ya nchi, hilo kaburi linapasuka, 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 linapasuka. Yesu alishinda mauti. Yesu alishinda kifo na mauti. Nakwambia maziko ya kichaa wamekuweka kaburini, hilo kaburi linapasuka, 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 linapasuka. Wakati linapasuka wanaachia nyota yako. Wakati kaburi linapasuka wanaachia ndoa yako. Wakati kaburi linapasuka watoto wako wanatolewa huko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walizika miguu yako, inapasuka, pasuka, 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 pasuka. Hilo kaburi linapasuka. Kule Tanga linapasuka, kule Mbeya linapasuka, kule Kigoma linapasuka, kule Iringa linapasuka, huko Morogoro hayo makaburi yanapasuka, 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 yanapasuka. Hayo makaburi yanapasuka. Moto, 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 moto wa Yesu, pasuka kaburi. Yesu alishinda kifo na mauti. Hiyo mauti inaondolewa. Walipanga ufe, hiyo mauti itatolea. Walipanga watoto wako wafe, hiyo mauti inatolewa kwa watoto wako. Yesu alishinda mauti. Mauti ya kichawi inatolewa, mauti ya kichawi inatolewa. Na iona familia hii inakombolewa, na yale majoka yanatoka, na yale majoka yanaenda, na yale majoka yanachia miguu yao, na yale majoka yanachia nyota zao. Achia huyo moto, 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 pasuka, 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 pasuka. Hayo makaburi yanapasuka, pasuka. Yalizika biashara yako, yanapasuka. Yalizika watoto wako, yanapasuka. Yalizika nyota yako, yanapasuka. Yalizika miguu yako, yanapasuka. Yalizika sura yako, yanapasuka. Yalikamata koo lako, yanapasuka kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio, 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 ndio. Kwa hiyo chunga sana mtu wa Mungu katika maeneo yako ya utafutaji, katika kujituma kwako, usiwahi kukatishwa tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna talanta ambayo umepewa, itumie vizuri ile talanta. Na wakati mwingine inaweza ikawa talanta ni hicho ambacho uko nacho saa hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna kitu ambacho umewekezewa saa hii, inatakiwa ukifanyie bidii pale ambapo upo kwenye kazi, ongeza bidii. Chochote ambacho uko nacho majira haya, kifanyie bidii. Bwana Yesu asaidie sana. Usikikatie tamaa wala kuona ya kwamba sasa hii sioni tena matokeo. Bwana Yesu asaidie sana. Usiwahi kukata tamaa wakati bado uko hai. Bwana Yesu asaidie sana. Na wala usiwahi kukata tamaa, kwa kuwa Ayubu anasema, pamoja na yote ninayopitia huku duniani, ninajua ya kwamba mtetezi wangu yuko hai. Bwana Yesu asaidie sana. Na hata sasa atasimama juu ya nchi. Sema amina, ubarikiwe. Na wewe leo mtetezi wako yu juu hai, atasimama juu ya nchi. Chochote ambacho kimezikwa kwenye hii ardhi katika maisha yako, leo Yesu asimame na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Kapate amani ya kweli pale kazini kwako, kapate furaha ya kweli katika eneo lako la kazi. Kila mikono yako chochote itachokishika ambacho ni chema kikazae na kuongezeka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nasema hivi, kila chochote ambacho Unakifanya cha kwako ambacho ni chema kikazalishe na kuzidishiwa na kuongezeka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini anasema nitayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu? Leo utaondoka na nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila kaburi litaenda kupasuka na kuachilia maisha yako na nyota yako na baraka zako na haki yako ya msingi kwenye familia, ofisini, kwa watoto na jamii inayokuzunguka. Nenda kawe wakala wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo unatoka hapa kama mjumbe wa Yesu Kristo katika kazi yako, katika ndoa yako, katika nyumba yako, katika maisha yako, ya kwamba uliona kwamba hayawezekani, sasa yanawezekana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa wanadamu yalishindikana kufufuka, kwa watu ulioamini yalishindikana kufufuka, lakini leo tunashinda maziko ya kichawi, kishirikina kwenye maisha yako. Ina maana kuna hazina zako zimefichwa mahali. Ina maana kuna hazina zako zimefukiwa mahali. Ina maana kuna hazina zako zimenenewa zikafichwa mahali. Sasa maneno yote yatafutwa kwenye hazina zako, na baada ya hapo kunafufuliwa vitu vyako vilivyozikwa. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu alishinda kifo na mauti, alishinda kifo na kaburi. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari leo? Uko tayari sasa na kuniinua leo? Umenibariki na kuniwezesha leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila roho ya giza na shetani na mapepo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Hayana nafasi, hayana nguvu, kwa damu ya Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa.